Karibu katika YouTube channel yetu Maternity Africa Center, na katika channel hii tutajifunza kwa habari ya malezi ya mtoto mchanga mara baada tu ya kuzaliwa. Kwa majina naitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga Maternity Africa Center. Kituo chetu kipo Ngaramtoni ya chini, na tumekuwa tukijishughulisha na kusaidia wanawake wajawazito kujifungua salama, watoke salama wao na watoto wao kwa wanawake wasiokuwa na uwezo. Lakini pia tumekuwa tukihusika na matibabu ya fistula kwa wamama, janga ambalo limekuwa ni kubwa kwa wanawake wote ambao wamekuwa wakipatwa na hii shida kwa hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo kwa habari ya malezi ya mtoto mchanga mara baada tu ya kuzaliwa. Malezi ya mtoto mchanga yanaanzia pale tu mama anapokuwa amejifungua. Mara tu baada ya mtoto kuzaliwa, pale pale tunaanza na malezi. Na tutaangalia malezi kadhaa ambayo mtoto anatakiwa kuyapata, tukitegemea kwamba mtoto mchanga hawezi kuongea, hawezi kujitetea. Kwa hiyo ni jukumu la mhudumu wa afya au mama au baba au mtu wa karibu au mtoto kuweza kumsaidia mtoto kwa sababu hawezi kujieleza. Tutaanza na moja ambayo mara tu baada ya mtoto kuzaliwa anahitaji kunyonyeshwa. Maziwa ya mama imekuwa ni sehemu kubwa ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa kwa ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo mara tu baada ya mtoto kuzaliwa, akishazaliwa anatakiwa kuanza kunyonya. Na wahudumu wa afya wenzangu watanisaidia ili kwamba tumekuwa tukiona mara tu mtoto akizaliwa anawekwa kifuani kwa mama kunyonya. Hilo nalo limekuwa ni muhimu, na ni uzuri ni kwamba tumekuwa tukiwaambia wamama kwamba mtoto anatakiwa anyonye miezi 6 mfululizo bila kupewa kitu chochote. Maziwa ya mama yana kinga, maziwa ya mama ni dawa, maziwa ya mama yamekuwa na virutubisho vingi sana, hasa kwa maziwa yale ya mwanzo ambayo yanakuwa ni maziwa ya njano. Lakini pia moja ya malezi mengine ni chanjo. Tumeona watoto wengi sasa hivi wakipata na shida kama kuna magonjwa kama ya kupooza. Na ugonjwa wa kupooza ni ugonjwa unaozuilika, lakini tumeona kwamba watoto wamekuwa hawapati chanjo hii ya polio. Nimeongelea polio kwa sababu ni tatizo ambalo tumekuwa tukiliona. Kwa hiyo mama anayenisikiliza, ni vizuri kabisa ufuate utaratibu, ufuate sheria, ufuate maagizo unayopewa na mhudumu wa afya kwamba ukiruhusiwa tarehe zile unazoambiwa kurudi, ni muhimu karudi kupata chanjo, kwa sababu kila hudhurio linakuwa na chanjo yake. Na kuna chanjo ambazo zimekuwa ni muhimu sana. Kwa mfano, mtoto amezaliwa anahitaji kupata chanjo ya kifua kikuu, tunasema ni chanjo ya bega. Hiyo chanjo ni muhimu, na mtoto wako endapo hajapata hii chanjo, ni vizuri kwamba ukamtenga na watu wengine, ukakaa na mtoto wako peke yako mahali ambako hapana mikusanyiko ya watu mpaka pale mtoto atakapokuwa amepata chanjo. Lakini pia kuna malezi mengine mtoto anakuwa anahitaji. Ni muhimu kabisa mama kujua dalili za hatari kwa mtoto. Na ni wazi kabisa kwamba tumekuwa tukiwaeleza wamama kwamba ukiona mtoto wako ana shida fulani, ni muhimu ukamrudisha hospitali. Mtoto apelekwe kwa waganga wa kienyeji, mtoto apelekwe mahali ambako hapana huduma, mpeleke mtoto kituo cha afya kwa ajili ya kupata matibabu. Na moja ya dalili za hatari ambazo mtoto anaweza akawa ameonyesha, mtoto wako kwa mfano ameanza kuwa njano usoni au tumboni ama mikononi, ni vizuri kumwaisha mtoto. Kwa dalili kabisa ya kwamba mtoto anaweza akawa ameshapata ugonjwa wa manjano. Kwa hiyo muaishe mtoto wako kituo cha afya kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini pia dalili nyingine ya hatari ambayo mama anatakiwa kuijua ikiwa ni moja ambao ni malezi ya mtoto mchanga, kuna mtoto kuvimbiwa, ama mtoto anashindwa kunyonya, ama mtoto unaona mtoto umemfunika lakini anakuwa wa blue. Ni dalili kabisa kwamba kuna kiasi cha oksijeni kimepungua mwilini. Kwa hiyo muaishe mtoto hospitali. Mtoto wako anashindwa kupumua, anapumua kwa shida, anakohoa, ni muhimu kumpeleka mtoto hospitali. Lakini pia moja ya malezi mengine ya mtoto, jitahidi kumwepusha mtoto, usiwape wageni mtoto mdogo. Na hilo limekuwa ni shida. Kwa mfano jamii zetu za Kimasai tumekuwa tukikutana na wamama, kila anayeingia mtoto mdogo lazima apewe. Kweli hilo tunakuwa tukikosea kwa sababu kinga ya mtoto inakuwa ni ndogo, tofauti na wale watu wanaoingia wanashindwa.
Wanakuwa na maradhi mbalimbali. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa ameingia na marashi makali kutoka huko alikotoka, amejipulizia perfume, spray nzito, kwa hiyo mtoto anakuwa anashindwa kuhimili ile hali. Matokeo yake baadaye mgeni anaondoka amekuacha na matatizo. Kwa hiyo fanya ufanyavyo kumkinga mtoto kushikwa na watu ambao wamekuwa wakiingia nje na familia. Lakini pia mtoto anahitaji kufunikwa. Tumekutana na watoto wanashindwa kupumua kwa sababu ya shida hii ya kifua. Kwa mfano tunaita ni pneumonia. Mtoto amekuwa akiachwa wazi kwa muda mrefu. Kwa mfano utakutana na mama wengine pia wana mtoto, muda wa kuogeshwa mtoto anachukua mtoto anamvua nguo, akishamvua nguo mtoto yupo kwenye maji anafuata kutafuta nguo sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba wamama wanaonisikiliza kupitia channel YouTube yetu, tunaomba kabisa kwamba mama, hakikisha umeandaa vitu kabla haujamuogesha mtoto wako. Andaa kila kitu, na mtoto anatakiwa aogeshwe kwa muda mfupi, afutwe, apakwe mafuta, mvalishe mtoto wako nguo, mkumbatie, mnyonyeshe, ili kwamba aweze kurudisha lile joto ambalo amelipoteza wakati akiwa kwenye maji. Na moja ya malezi mengine tena kwa mtoto ni pamoja na tumeshazungumzia kwa habari ya chanjo, lakini pia hakikisha pa kurekebisha ni kwamba kwenye kunyonyesha mama anatakiwa asishughulike na vitu vingine wakati wa kunyonyesha, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa mtu ananyonyesha huku ananyonyesha alafu anashika simu, mama mwingine anapika, mama mwingine anafanyaje. Kwa mtoto katika kunyonya anakuwa lile ziwa linakuwa limemfunika ama amepaliwa. Kwa hiyo kabisa moja kwa moja muda wa kunyonyesha mtoto ni muda wa kukaa katika sehemu ya utulivu. Kama haupati muda wa kunyonyesha sahihi, naomba bora uache kunyonyesha mtoto. Moja ya malezi mengine kwa mtoto ni pamoja na kugundua sababu za mtoto kulia. Ni sawa na vidokezo vya hatari kwa mtoto, lakini mtoto wako akilia, yapo mambo ambayo yanafanya mtoto alie. Mtoto tu hawezi lia ovyo. Yaani Mungu aliweka sauti ya kulia kwamba ni sehemu ambayo mtoto anafikisha ujumbe kwa mzazi. Na mtoto akifikisha ujumbe kwa mzazi kwa namna ya kulia, lazima mzazi ujitathmini. Mtoto anaweza akalia kwa sababu kuu tatu. Kwa mfano, mtoto wako anaweza akawa amelia labda anaumwa. Utamkagua mtoto wako kama nilivyoeleza mwanzo kwamba moja ya dalili za hatari kwa mtoto ni pamoja na mtoto kuwa wa njano au joto la mtoto kupanda sana. Na tunatakiwa tugundue kabisa kwamba mtoto akilia analia kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni pamoja na mtoto kuumwa. Mkague mtoto wako kama ni wa njano ama joto liko juu sana. Kama sio joto basi mtoto anaweza akawa anaumwa, labda ana maradhi tunasema infection. Kwa hiyo muonyeshe mtoto kituo cha afya ukigundua kwamba mtoto amekuwa anaumwa. Lakini pia moja ya sababu nyingine ya mtoto kulia ni pamoja na njaa. Mtoto kama hajanyonya masaa 3 yameisha, obvious lazima atalia. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba mtoto wako, tulisema mtoto anatakiwa anyonye mara 12 ama zaidi kwa siku. Kila baada ya masaa 2 mtoto anatakiwa anyonye. Lakini sababu nyingine mtoto anaweza akawa amejisaidia, labda amekojoa ama amejinyea. We mkague mtoto wako katika mambo hayo makuu matatu. Ukiona mtoto wako ni mkavu alafu na ameshiba na afu akaendelea kulia, obviously mtoto atakuwa ni mgonjwa. Ni vizuri ukampeleka kwa wataalamu wa afya kwa ajili ya kupata matibabu na vipimo ambavyo vinakuwa haviwezi kugundulika nyumbani. Basi kwa kusema hayo machache, nakushukuru kwa kunisikiliza. Natumaini utakuwa umejifunza mambo machache ama ambayo atakuwa yamekusaidia wewe katika kutatua changamoto ya uzazi katika familia yako na hata hapa nchini Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, naomba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Maternity Africa Center. Huku utakutana na mafunzo mbalimbali ambayo tumekuwa tukifundisha kuhusiana na uzazi.